Kongo imekwisha, Kongo ndo inateketea. Kama ambavyo unaona moshi, wanajeshi wa Kongo wanaendelea kupigwa mabomu, wanaendelea kuteketezwa kwenye kambi ambayo walikuwa wapo. Waasi wao M23 wameteka mji mzima, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kafanya kitu chochote, na sehemu ambao walikuwa wametegea ni kama ambavyo unaona mabomu yameweza kusaga mpaka udongo, yameweza kufukua pale ambapo wanajeshi wa Kongo walikuwa wamejificha ama walikuwa wamefichama kwa ajili ya kuendelea kupigana na vita dhidi ya M23. Sasa mimi nilipo tayari kufa, na hapa mnaponiona nimejitoa kwa ajili yenu ili muweze mkaone namna ambavyo vita hii inaendelea. Ukiangalia kwa kule ng'ambo pia utaona kuna wanajeshi wengine ambao wamejificha kwenye yale mawe, lakini M23 wameshavamia eneo hili. M23 wameshaliteka eneo hili, na maana hili eneo naweza nikasema ni eneo lao kwa sasa, kwa sababu wanawaburuza, wanawagaragaza kadiri ya uwezo wao kwa jinsi wanavyoweza wanajeshi wa Kongo, na kibaya zaidi wanajeshi wa Kongo wamesha salenda na kusaluti. Sasa nataka ukaone moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. Manake hapa unaenda kuona live moja kwa moja mabomu yanavyoendelea kupigwa, wanajeshi wa Kongo wanavyoendelea kupigwa yale mabomu. Sasa kitu ambacho kinatokea ni kwamba wanajeshi wa Kongo wale ambao wanakuwa wapo tayari kuungana na M23 wanaungana nao, wale ambao wanakuwa hawapo tayari kuungana nao basi wanapigwa risasi ya kichwa, na hicho ndo kimeweza kuwa cha kustaajabisha kwelikweli, na hicho ndo unaenda kukitazama wakati huu, mateka hawa wa Kongo wakiwa wametekwa na kundi la waasi la M23 wakiwa wanafanyia unyama na ukatili kiasi hicho. Lakini hawaishii hapo. Baada ya kufanya hayo yote wanawachoma moto kama ambavyo nimekuonesha ule moshi kule unavyokuwa unafoka. Sasa usitoke mbali wala usikae mbali, kwa sababu mimi ndo nazidi kusogea ili uweze ukaona. Utaona wanajeshi ambao wameshapigwa risasi, wanajeshi wa Kongo ambao wameshapigwa risasi na M23 wamelala chini. Utawaona, manake utawaona hapa mbele ndio sehemu ambayo wengi wamelala chini wakiwa wameuawa au wamefariki na kikosi cha magaidi cha M23. Nikukumbushe, kama hujasubscribe maana yake utapishana sasa. Kwa hiyo kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno kisha alama kengele. Narudia tena, hakikisha umesubscribe. Mimi nimejitoa ili muweze muone mambo haya mazito. Kwa hiyo usipo subscribe maana yake unakuwa unanivunja moyo pia. Sasa hapo unapowaona kwenye hichi ili kama vile hichi kama vile huo mti ndo hapo ambapo sehemu ambapo wanajeshi wa Kongo walikuwa wamejificha hapo, mwisho wa siku wakapigwa risasi na kuachwa hapa. Unaenda kuwaona wakati huu, unaenda kuwaona jinsi gani ambavyo pengine wanapigwa vibaya, na hawa ambao wamekamatwa sasa hivi kama vile baada ya kukamatwa wanachomwa moto. Nikukumbushe, kama hujasubscribe maana yake utapishana na pengine hautaona. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe utapishana na hautaona. Na hapa pia ndo sehemu ambayo wale ambao walikuwa ni viongozi walikuwa wanatumika, walikuwa wanatumika kwa ajili, kuwanyongea hao wanajeshi wa Kongo. Manake M23 kifupi wamejitosheleza na eneo hili wameliteka kwa 100%. Lakini nikukumbushe tena, kama hujasubscribe utakuwa huoni, manake hivi vitu vipo kivita zaidi. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili uweze kuona haya mazito ambayo pengine yanaendelea kutokea hapa Bukavu. Kwa wale ambao hawaelewi basi niwape historia kidogo ya hii vita, kwa sababu kuna mtu anaweza kawa anasema hii habari gani huyu ananiletea. Nikuletee kidogo historia fupi ili uweze kuelewa kabla sijakupeleka huku ambako moshi unaendelea, mazito yanaendelea, vitu vingi vinaendelea. Nikupe historia kidogo. Hapa kuna mwanajeshi kalala hapo, ameshapigwa risasi ya tumbo, amefariki kalala. Sasa naenda kukuonesha huyo mwanajeshi amepigwa vipi, lakini nikusomee kwanza historia fupi ili uweze kuelewa M23 ni ya kina nani, ni vidume waliofanya nini. Asili ya M23 ni kundi la waasi ambalo lina mizizi yake katika machafuko ya muda mrefu sana katika mashariki ya Kongo. Nadhani nafahamu kwamba Kongo inalipiza visasi na visasi, na ndio maana pengine vita hii inaendelea. Kundi hilo lina wananchi wengi kutoka jamii ya Watusi. Malalamiko yao mara nyingi kuhusu ukosefu wa usalama na ubaguzi na utawala mbaya Kuongezeka kwa mvutano katika miaka ya hivi karibuni. M23 imeanza tena mashambulizi na kusababisha kuongezeka kwa mvutano wa mapigano mnamo mwezi wa Januari. M23 waliteka mji wa Goma na kufuatiwa na kuteka mji wa Bukavu mnamo mwezi Februari 2025. Bukavu ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini na kituo muhimu kimkakati. Kutekwa kwake na M23 kunaashiria kuongezeka kwa kudhibiti kundi hilo eneo hilo. Kutekwa kwa uwanja wa ndege wa Kavumu ilikuwa hatua muhimu kwa M23 kabla ya kuteka mji wa Bukavu. Kuna ripoti za wanajeshi wa Rwanda na nini vitu kama hivyo. Nadhani unaweza kuwa unapata picha. Mapigano haya yamesababisha uhamishaji mkubwa wa watu na vitu vingine. Ni vitu vingi ambavyo vimetokea hapo katikati. Sasa naendelea kukupa